Shinda wakati wa saa tamu ya maombi. Saa heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake yeye aliyeahidi kubariki wenye haja. Yeye huagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwendee, tumwekee yote wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutamtafuta daima, na tutakapokutana tutamwona saa tamu. Eliya anatufundisha kitu katika mlima wa Karmel, katika madhabahu ya sadaka, ndipo saa za jioni, baada ya kwamba miungu mingine imeshindwa kujibu kwa mujibu wa manabii wa Baali wale mkono mwita, Eliya anaweka kafara katika madhabahu, na ndipo anainua sauti yake mbele za Mungu katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Ombi lake halikuwa refu, fupi, lakini alikuwa anasema jambo moja: na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu. Lakini haishi hapo. Anasema na ijulikane pia ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Hicho sicho tunachotaka tujifunze kwa Eliya. Eliya anatoka na Mungu anajidhihirisha, kwa sababu ni kawaida ya Mungu kujidhihirisha. Lakini saa anatoka, anamwambia mfalme ya kwamba mvua itanyesha. Eliya anatoa tangazo la mvua kunyesha wakati hakuna dalili ya mvua kunyesha. Lakini kiburi chake, nguvu zake, matamko yake yanatoka kwa Mungu akijua ya kwamba yeye akimwomba atafanya. Maandiko yanasema anapoenda kuomba, anamuuliza yule mjakazi wake, nenda kaangalie, je, unaona dalili yoyote ya mvua? Mfanyakazi anakwenda mara ya kwanza, hakuna dalili. Mara ya pili hakuna dalili. Anaendelea kuomba, anasema nenda mara ya tatu, hakuna dalili. Lakini mwisho kwa mara ya saba ndipo mjakazi wake anamwambia, ninaona kawingu kadogo kama kiganja cha mkono. Na Eliya anasema kama hivyo ndivyo ilivyo, tukimbie maana mvua inakuja. Katika madhabahu ya leo, tunapoyarejea madhabahu, natamani leo tufanye mambo makubwa mawili. Moja, tutairejea madhabahu kwa sadaka. Kwa tutakuwa na masanduku ya sadaka. Sanduku la kwanza ni la sadaka, sanduku la pili ni la sadaka. Tutakuwa tukimwambia Mungu kupitia sadaka zetu ya kwamba na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu, lakini ijulikane leo ya kwamba sisi ni watumishi wako. Hatuwezi kuanzisha mahubiri kama haya tukaishia njiani kwa sababu ya kukosa fedha. Na ijulikane leo ya kwamba yeye ni Mungu wetu. Kwa katika masanduku ya sadaka tutamlingana Bwana kwa kuweka dhabihu zetu, kwa kuweka kitu fulani cha kuweza kutegemeza kazi ya Bwana, ili tu Mungu ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu. Lakini sanduku lingine litakuwa ni sanduku la maombi. Maombi haya inawezekana umeandika kwa mara ya kwanza lakini hujaona dalili. Mara ya pili hujaona chochote. Mara ya tatu hujaona chochote. Na kutia moyo tu jiona leo katika mahubiri haya Nuru ya Matumaini, huenda hii ndiyo saa yako ya kwenda kwa mara ya saba na kisha ukaona kawingu kadogo kama kiganja cha mkono. Nani ajuae katika mahubiri haya Bwana atakuinulia uzao katika tumbo lako? Nani ajuae katika mahubiri haya Bwana atainua biashara yako? Nani ajuae katika mahubiri haya Bwana ataitegemeza ndoa yako? Nani ajuae katika mahubiri haya Bwana atajulikana katika vizazi vyako vyote? Niwaalike basi tunapokuja madhabahuni, njoo, njoo na sadaka yako weka, njoo, njoo na maombi yako weka, lakini njoo na moyo wako tuombe pamoja. Tutaombea Mungu ajulikane, ajulikane ya kwamba yeye ni Mungu.
Lakini tutaombea Mungu atupe ujasiri wa kuwa na maombi hata kama ni mara 7. Lakini tutaomba Mungu atupe imani ya kuamini ya kwamba tutajibiwa. Ninaomba sasa niwaalike mbele kwa ajili ya kurejea madhabahuni. Kipindi pendwa, kipindi cha kuweka mzigo wako kwa Yesu, lakini kipindi cha kumwambia Bwana, ndio ni mara ya 6, ndio ni mara ya 7, nitadumu kwa magotini mpaka nimeona kiwingu kama kiganja cha mkono. Sogeni mbele tunapoomba. Njoo. Kila saa. Tutembee mbele. Tutembee mbele. Boksi la kwanza la sadaka, la pili la maombi. Ukishaweka njoo hapa. Yesu taji, hatuna Mungu mwingine. Njoni hapa. Njoni tuanguke katika madhabahu ya Bwana. Sijui unaomba kwa mara ya ngapi, lakini jioni ya leo njoo tena. Njooni hapa mbele. Sogea tu. Wakati huo mchungaji Halid Sadiq Juma tutakuwa pamoja nasi katika saa hii ya maombi. Zungumza na Mungu kwa sadaka, zungumza na Mungu kwa maombi. Kule kituoni fanya vivyo hivyo. Na maonjo haya haya, Yesu, Yesu, na ijulikane leo vivyo kila saa, Baba niwezeshe Mwokozi nako. Usikubali Mungu akashindwa kuonekana katika mahali hapa. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure uli mbali. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi.
Kama Mungu alimuitikia Eliya, Mungu na akuitikie wewe jioni ya leo. Kama Mungu alikubali sadaka ya Eliya na kujitambulisha kwamba yeye ni Mungu, na ikubali sadaka yako katika madhabahu ya mahubiri haya ya Nuru ya Matumaini. Kama Eliya aliomba mara 7 na kutia moyo, usiache kuomba. Omba mpaka umeona kiganja cha wingu katika kiganja cha mkono. Ipo siku, ipo siku katika maisha yako na wewe mvua itakunyeshea. Ipo siku na wewe utasema Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Mchungaji Halid, watoto wa Mungu hapa, lakini watoto wa Mungu vituoni wamekuja kumweleza Mungu mambo yao, waweke mikononi kwa Bwana.
Basi kwa imani tufumbe macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Hatuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako. Asante kwa sisi kuwa watoto wako. Asante wewe kuwa chanzo cha maisha yetu. Asante kwa wewe kutuumba. Jioni ya leo, moja, tunakiri ni wadhaifu, hivyo Baba utusamehe dhambi. Lakini pia tunatoa maisha yetu Yesu Kristo uyakubali. Mungu wa mbinguni, jioni ya leo kuna jambo linaenda kutokea kwa mtu hapa alipo. Baba, kama kuna mgonjwa, tunatangaza kupona kwa jina la Yesu. Iwe ni kansa nyemelezi, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni miguu kuwaka moto, iwe ni kipanda uso, iwe ni matatizo ya moyo, iwe ni matatizo ya sukari, Baba, presha za kupanda na kushuka, tunatangaza kupona katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, wako watu hapa hawalali, wamefungwa. Yesu, tunatangaza uhuru kupitia jina la Yesu Kristo. Yuko mtu yupo kwenye simu yake anatazama, yuko mtu yuko kwenye runinga anatazama, yuko mtu anasikiliza kwenye kituo, yuko mtu yuko hapa ana msongo, hana amani. Tunatangaza ya kwamba Yesu akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Lakini Baba, wako watu wako hapa, wapo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Leo tunaporudi madhabahuni, Baba, kwenye madhabahu haya mimba zikashikwe kwa jina la Yesu, watu wakapakate watoto. Lakini wako watu uchumba wao unavunjika, hawana furaha, wanaachwa kila kukicha. Tunatangaza saa ya kuolewa ni saa ya sasa. Wako watu wana madeni, Yesu Kristo, hawana amani, wanadaiwa kwa kurejea madhabahuni. Yesu Kristo, ni mara ya saba sasa, ni saa ya kufunguliwa madeni. Yesu Kristo, milango ikapatikane, watoto wako wakalipe madeni hayo. Lakini Mungu wa mbinguni, wengine wana kesi mahakamani, watu wana kesi wakati fulani wanalia, ni nani atakayesimama? Yesu Kristo, wewe uliye hakimu wa haki, simama kwa ajili ya watoto wako. Watu wanadhulumiwa, wengine mashamba, wengine mirathi, wengine nyumba zao, wako yatima wanalia machozi kwa kurejea madhabahuni. Baba, fungua milango. Lakini zaidi ya yote, ninayaombea mahubiri ya Dar es Salaam Net Event yaende kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, lishike anga e Yesu, kiria network e Yesu, maelfu wakasikilize ujumbe, na mwisho wa yote Baba tukaseme hakika Mungu anatawala. Mfalme wa amani, tuseme nini basi? Baba, tunajikabidhi, kubali toba, kubali maombi, kubali kuomba kwetu, na kila anayeamini na kila anayelikiri jina la Yesu na aseme amina. Amen.
Nendeni na Mungu akawatendee baraka sawa sawa na wingi wa ahadi zake. Ikiwa uko kituoni mahali na ungependa kusapoti mikutano hii kwa sadaka yako, akaunti itakuwepo. Lakini ikiwa unatamani kutoa sadaka yako mahali hapa, sanduku liko hapo. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Bwana akubariki sana.